Muna Love ameweza kumchana Mbasha kwa kitendo chake cha kwenda pale Elements juzi, ambapo Rayvanny alikuwa na shughuli pale ya kupati tu na Diamond Platnumz, lakini kulikuwa kuna Gigy Money, Chidi Benz na wengineo wengi. Sasa Mbasha naye alienda pale. Unafahamu Mbasha ni mtumishi wa Mungu, kitu ambacho alifika pale na kuna video ambazo zina trend sasa hivi zinamuonesha alikuwa akicheza na watoto wa kike na nini, wakiwa wana, unajua tena masuala ya club na nini, uchezaji wa club unavyokuwa. Kwa hivyo na yeye alikuwa anabambia kwa lugha ya Kiswahili, au sio? Sasa Muna ameichukua hiyo video alafu akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza akaweka emoji za kulia kwa maana kwamba anamsikitikia Mbasha, alafu akaandika, tumuombee Mbasha jamani, hii mpaka sasa sijaelewa, au nyie mmeelewa alikuwepo hapo? Naomba kujua mlimuona anakunywa nini? Mungu Baba muokoe Mbasha, shetani ni mwongo sana, na hatujamchukua Mbasha kwa jina la Yesu. Hapo akatangaza jina la Yesu, si la shetani. Akaweka miongoni mwa maandiko hapa ameweka Marko 16 mstari wa 17 mpaka 18, Mathayo 16 mstari wa 19, alafu wa Filipi 4 mstari wa 13, Luka 1 mstari wa 37, alafu akamalizia kwa kuandika amen. Sasa Mbasha kama nilivyozungumza kwenye hii video, anaonekana kwanza alikuwa akicheza, baada ya hapo wakawa kuna mwishoni pale wanabambiana ama wanacheza na watoto wa kike kwenye, unajua tena mazingira ya klabu, wanashikana shikana nini na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kwa mtumishi wa Mungu watu wengi wanaona sio sawa. Of course hata mimi siwezi nikasema ni sawa, na ukizingatia Makonda vile vile aliruhusu waumini ama watumishi wa Mungu wakahubiri injili kwenye maeneo haya hata ya klabu, alitoa hiyo ruksa. At least unaweza ukasimamisha klabu kwa muda wa lisali moja and then ukapiga injili yako pale. Kwa hivyo inaonekana pengine Mbasha alienda kwa lengo hilo, ama akasahau, ama alienda kwa ajili tu ya kupati kitu ambacho watu wengi ama waumini wengi wa dini wameona sio sawa.
Kwamba ameenda kwa lengo la kuhubiri afu akasahau. Da, aisee. Unajua wanasema kwamba sometime neno liende kwa wale ambao wamepotea, si ndio? Kwamba wanasema wale ambao wamepotea, ambao hawamjui Mungu ndio wapelekewe neno. Lakini pia hata maana mkuu wa mkoa akasema watumishi wa Mungu waende wakahubiri labda maeneo ya baa, kwenye maklabu na sehemu kama hizo, ili basi na wao wale wapate hiyo baraka au neno la Mungu, si ndio manake? Lakini Mbasha yeye ni mtumishi wa Mungu, anajiita yeye ni baba mlezi wa waimbaji wote Tanzania. Yaani waimbaji wote wa Injili Tanzania, Mbasha ndio baba mlezi, baba yao mlezi. Waimbaji wote wa Injili, Rose Muhando, Bahati Bukuku, Boni Mwaitege, Joel Lwaga, Suki na Gosbet, kina Walter Chilambo, baba yao mlezi ni Emmanuel Mbasha, si ndio manake? Lakini ameenda pale, sawa, watu wakawa wanamwangalia atafanya nini, kwa sababu je, amekuja pale kwa lengo la kuhubiri au kufanyaje? Lakini kwa bahati mbaya mtumishi kafika pale, akaanza kuchekacheka kidogo pale, watu kibao wakati nini, watu wanakuja kunywa mapombe, watu wanafanya hivi. Lakini mwisho wa siku mtumishi tunamuona anaanza kubambia. Mtumishi anashikilia kiuno, ameshika kiuno kabisa. Yaani inaelezea mazingira ya ile video ni kwamba yule binti alikuwa yuko mbele ya mtumishi, mtumishi ameshika kiuno, yule binti anamkatikia. Mtumishi anacheka. Mtumishi anakatikiwa alafu anacheka huko ameshika kiuno. Mtumishi amebambia kabisa mbele ya watu wengine wote. Watu wanamuona kama kioo, pengine anawakilisha labda au waimbaji wa Injili wote Tanzania, lakini pia anawakilisha pengine waumini wengine. Kwa bahati mbaya mtumishi alikuwa akibambia wala hakuhubiri Injili. Kikawaida kiukweli si sawa, na ni mara ya kwanza kuona mtumishi anakwenda maeneo kama yale ya kubambia. Yaani sijawahi kuona mtumishi akibambia mwanamke kwenye club. Yeye ndio amekuwa mtu wa kwanza kufanya kitu kama hicho. So ndio maana hata Muna Love akaona haandike hivi, kwa sababu kiuhalisia unajua Muna pia ni mpendwa, si ndio maana yake ni mtumishi pia. Sasa ile pengine kwa upande wao na kwa watu wengine inakuwa si picha nzuri. Watu wanaweza wakaona kabisa, unaona kabisa kama mtu kama yule anafanya kitu kama kile, alafu mwisho wa siku watu wengine wamekaa kimya hawazungumzi. So haikuwa picha nzuri sana kwa mtu kama yeye, kwa sababu bora angeenda pale labda akasimamisha huo muziki kwa muda alafu akapiga injili. Lakini alikuwa katikati ya watu akibambia, mtumishi anakatikiwa, mtumishi na yeye ameshika kiuno cha muumini, si kondoo yule au si ni mtu ambaye tu ambaye nanilio dai la watumishi.
Mtumishi baada ya kwenda kuokoa kondoo akawasindikiza kondoo waendelee kupotea, au sio? Sawa, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, yeah, and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.